Guys, hizi ni video za Mary akitolewa kwa morgue na pia the body viewing. Guys, it's very very sad, very very emotional. Nimewaona watoto wa Mary wakiwa pale, wakiwa very very emotional, TikTokers wamefika pale. Nimeona akina Prince Mwiti, akina Obidan wako pale. Guys, we nakwambia hakuna kitu yenye inakuanga uchungu kwa hii dunia kama kifo. Guys, in that place, yani nafikiria saizi watoto wa Mary wamebaki bila, yani mwenye alikuwa breadwinner. Unajua wale watoto wa Mary, even if maybe their fathers are there, tunajua baba ya Sheila yako pale, but we don't know about father to Brian, but tunajua kuwa baba yake Sheila yuko, but hakuwa in that picture kabisa, ati ndio wanalive na yeye hapa kwa hapa. Walikuwa wanakaa na Mary the mother each and every day. Sasa niambie from this point, yani okay, mazishi itaisha, kila mtu ataenda kwake. Hawa watoto jioni wataenda tu kwa hiyo nyumba yao. How the situation, yani sijui kama unafikiria that situation without their mother, friends wameondoka. Guys, unajua nasemanga okay, mtu atakufa, watu watakuja, lakini sasa reality, mimi nawaambia from experience, reality huwa inawagonga the moment mazishi imeisha. My friend, hiyo time ndio unajuanga kweli mmepoteza mtu, cause the moment mtu ameondoka amekufa, watu huwa wanajaa kwa boma. So that moment ukweli utakuwa unawaona pale, utajua kuna hiyo huzuni, lakini ile loneliness bado haijakupiga my friend. Goja watu waende. Yani hiyo time ndio unasikianga the emptiness, eh? Emptiness ya ule mtu, Ndio sasa unakujanga into terms, yani hiyo hole huyo mtu mwenye ameiacha, walai hakuna mtu anaweza ifeel. Like the laughter yenye Mary alikuanga na wale watoto wake. Unajua Mary ni kama alikuwa comedian, ah? Venye alikuwa na act na wale watoto. Sasa hiyo space sasa imebaki hivyo. But guys, I love the way these kids have really really stood strong. Like si mnakumbuka kuna hii siku ya ilikuwa ya candle lighting, wale watoto wa Mary, the girl Sheila, venye ile nini tribute yenye alitolea mamake, you know guys, yani it was just amazing. Yani huo mtoto she's very very strong, very brave, cause si watu wengi. Mimi hata mimi mnaona hapa, me I'm not that brave. Alafu pia I think pia kuna watu wengine sana wanakuanga very heartbroken, yani kufanya mambo zingine inakuwa it's not easy, but wale watoto wa Mary I think amewa raise wakiwa like, yani usikuwe mtu wa kustuka stuka, ama hata kama utastuka unastuka na unaendelea na safari. Yeah, so guys, leo ndio ile siku Mary anapumzishwa. May she rest in peace. Guys, achani niwaambie, ukishakufa umepumzika mashida zote za hapa duniani. Guys, unajua venye Mary alikufa, I was like yo, sasa hatutakuwa tunaona Mary akipost. Yani mpaka nika akili yangu ikarudi nyuma, nikaenda mpaka kwa zile post za Brian Chira, yani nione kama ni ukweli Mary hatakuwa na post. Yani nikuje in terms Brian Chira kutoka ile time yenye alikufa hajawahi post tena. That means Mary kwa akaunti yake hatakuwa anatupostia tena. That's how bad death is. Eh? Hiyo yani space ya Mary imebaki hivyo guys, and that why nasemanga yani ukiwa hii dunia, Live to your fullest, Be happy. Yani usikuwe mtu tu wa kukua yani like uko heartbroken sana na mambo zingine. Weka maisha yako, achana na watu wengine. Always thank God for what he have given you. Hii life like Mary zile vitu zenye alikuwa nazo ameziacha zote, kila kitu. Hata kijiko alisema, alikuwa anasema hii ni kijiko yangu, hii ni sahani yangu, hii ni sufuria yangu. Hizo zote alikuwa anaita zake, saizi sio zake tena. That's how life it is. Akaunti ya bank yenye uko nayo my friend, ati hakuna mtu mwenye unaweza mpatia hiyo nini yako my friend. Hizo pesa zenye ukikufa, hizo pesa zenye umeacha kwa hiyo account, They will never be yours again. That's how life it is. Yani ukikufa, ukiwa life, yani hiyo kitu ni yako na ni yako. My friend, goja ukufe. Yani kila kitu yote yenye ilikuwa ni yako. Sasa ile mwili tu yako ndio utakufa nayo. Na pia hata hiyo mwili, my friend, unaona hizi nyama hazikuangi zako tena, zinakuwa za au nini nini watakukula. Yani heli pesa watu wengine watazichukua, lakini sasa hii mwili yenye mnakula mnaiona hapa inakuliwa yote, my friend, inaisha. That's how sad it is. Saizi, and this is the reality, okay guys, najua mnaweza ni attack because of this, but it's the reality, okay? Milly sasa akishaekwa saizi, si ametoka kwa barafu, mwili yake maybe hata kama inanuka kascent kako mbali, okay, inanuka but ako kascent kako mbali. Akishaekwa pale kwa nini chini, tunasemanga 6 foot, okay? Sasa mwili yake inaanza kusaburiwa na wadudu, yani kwanza inaoza, eh? Wadudu wanaanza kukula. I think sijui kama uwai nini uwai nunua nyama, hata si kununua, uwai ona nyama vyenye nini wanaanzanga, vyenye au wadudu wanaanzanga. Sasa hivyo ndio huwa wanaanza kwa mwili ya mtu, and that is the reality. Mimi watafanya hivyo, wewe watafanya the same, okay? Kila mtu kwa hii dunia, hata president watafanya hivyo, okay? Na guys, it's very very sad nikiona ati watu wengine wanatoa watu kwa hii dunia juu ya selfishness yao, yani they are so so selfish, wanatoa watu wengine kwa hii dunia, yani wanawaua. Umeua mtu kwa nini, my friend? Hata wewe utakufa tu, eh? Wewe umebaki, hata heli mwenye amekufa. Kwa sasa hizi Mary amepumzika, my friend. Mary hata waisikia uchungu tena, hata waisikia watu wakimtukana tena, hata waisikia watu wakimbully tena. That is the end of her. Okay? Sasa ukiua mtu, wewe ndio utabaki kwa hii dunia na mashida za hii dunia. Hata heri wache huo mtu aishi. I think that would be the best best punishment ever. The best punishment ni let someone live. Okay? Cause hata kama alikufanyia kitu kibaya, God will revenge for you. Mwache aishi, dunia imfunze. Mwache tu aishi, lakini ukimuua umempunguzia life. Umemsaidia. Guys, sijui kama unajua hivyo, utakuwa umemsaidia mahali pakubwa sana. Yeah, so guys, mimi kitu yenye naweza sema, may this girl, may rest in peace, na watoto wake nawaombea sana manzi. Guys, mimi niliachwa na mamangu, but haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. Like ulikuwa unazoea unatoka huko nje unapata umepikiwa, sasa inakuwa ni wewe, okay? Ulikuwa unampigia simu unamuuliza mam, eh? Or maybe unataka your advice, maybe unasikia uko na mzigo, you need to talk with your mom or your dad. Yani saa zile unakumbuka unasema, "Ah, mom hata hayuko." Guys, inakuanga so sad, very very heartbreaking. And guys, kumbuka like wale watoto wa Milly, ule ni mtu mwenye walikuwa wanampenda sana kwa life yao, sasa wamempoteza hivyo. So let's pray for them. And guys, hao watoto wakirudi, najua saa hizi watarudi pale kwa social media, and guys, take them with respect, give them love, usimsikue watu wa kuwatukana, sijui utakuwa kama mamako nini nini. Yani nimeona hiyo kitu na this girl Lecho Otuma. Saa zile hata yeye, although pia yeye hakukuwa mzuri, but ile time amempoteza this guy, watu walianza kumtukana hata kama time ya mazishi haijaisha, and of which it's very very sad. So guys, let's pray for the kids. Mungu akuwe pamoja na wao, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and take care.